Dakika chache kutokea sasa tutakuwa tunapaa kutoka Antananarivo Madagascar kurejea nyumbani Tanzania. Tukiwa tumetoka kucheza mchezo wa mwisho wa kundi J wa kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2022 zinazofanyika Qatar, na mchezo dhidi ya Madagascar ulimalizika kwa 1-1. Tanzania na Madagascar wote hawana nafasi, kwa ni mchezo wa kukamilisha ratiba, lakini ulikuwa ni muhimu kwa sababu unaongeza kitu katika FIFA ranking. Hapa niko na nahodha Mbwana Samatta, wote tunafahamu leo alizuiwa kucheza wakidai kuwa na corona. So muda huu tumepata nafasi ya kuzungumza naye na atueleze ilikuwaje. Walimwachia saa ngapi? Kwa sababu tulikuwa tunaona askari wenye silaha nje ya chumba chake, na walimwachia saa ngapi? Samatta, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Toka jana bwana, zilizuka taarifa kwamba Samatta, Manula, Mwamnyeto hatacheza. Tukija hotelini tunaona hali iko shwari na hata viongozi walikuwa hawajasema chochote, waliamini mambo yatakuwa tofauti. Hizi taarifa zilianzaje kwa upande wako?
Jana kabla ya chakula cha jioni, baada ya mazoezi, alikuja Kim, kocha Kim, akatuambia, akatuita pembeni na kutuambia kwamba kwa sababu wakati tunafika tulifanya vipimo hapa airport. So akasema vipimo, wameleta vipimo, majibu ya vipimo inaonyesha kwamba nyinyi watatu mmegundulika na corona. So ndo taarifa zilivyokuwa. Baada ya hapo viongozi wakaamua tuende tukapime kwenye hospitali binafsi na majibu hayakurudi kwa sababu inasemekana yalizuiwa. Ila kulikuwa kuna kipimo kingine cha haraka ambacho kilionyesha kwamba hakuna mtu mwenye corona. So it's football, nadhani ni African football.
Hii katika historia yako ya kucheza soka toka corona ingie kwa Europe imewahi kutokea?
Hapana, hapana, sijawahi kuona. Mimi binafsi haijawahi kunitokea na sijawahi kuona katika timu zote ambazo nilikuwa nikicheza kwamba imetokea hilo jambo. Hapana, hapana, haijawahi kutokea.
Wengi wameshangazwa wameona Madagascar kwa nini wanafanya hivi wakati hawana nafasi wala hatuna nafasi, lakini kwa nini imetumika nguvu kubwa sana?
Sifahamu, sifahamu, sijui chochote, siwezi kuzungumzia kwa nini wamefanya hivyo, kwa sababu hiyo nafikiri inabakia kwa siri yao, kwa nini wameamua kufanya hivyo.
Ilikuathiri baada ya matokeo yao kuja?
Of course, mimi ni mchezaji ambaye napenda kuwa kiwanjani, napenda kucheza, napenda kuisaidia timu yangu, na nimekuwa nikijitoa siku zote kwa ajili ya kucheza na kuisaidia timu. Kwa hiyo inapotokea huwezi kucheza kwa sababu ambazo si za ukweli, inaumiza, inaumiza.
Tunaomba tuhadisie kidogo scenario ilikuwaje leo asubuhi. Tunaona askari wenye silaha walikuwa wamekaa kwenye chumba chako. Labda waliondoka saa ngapi? Sasa hivi tunaona tuko naye, wengi walizisi labda kwa sababu wamesema ana corona atabaki karantini hapa.
Askari walikuja toka jana kwa kitu ambacho wengi hawajui. Walikuja toka jana usiku. Ikashindikana kutuchukua. Sijui kwa nini ilishindikana, kwa sababu mimi nilikuwa niko chumbani, lakini kuja kuambiwa asubuhi kwenye chai kwamba askari walikuja toka jana usiku kutaka kutuchukua na kutupeleka kwenye hoteli nyingine. Ikashindikana. Sisi tulikuwa tuko chumbani. Of course hatukuwa na pressure. Hakuna mtu ambaye alikuwa na pressure kwa sababu ni sports. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kibaya kinaweza kikatokea. Then asubuhi baada ya chai, wakati tunatoka kwenye chai kurudi vyumbani, ndio tukakuta wako kwenye nje ya milango. So hakukuwa na shida. Mimi binafsi sikuona tatizo. Nafikiri askari waliokuwepo ni walikuwa wanafuata protocol au waliambiwa kitu fulani kitokee, so walikuwa pale kwa ajili ya kutimiza majukumu yao.
Mwanzo tunaondoka hotelini walikuwepo, walikuwa wanabadilishana tu, huyu akiondoka huyu anarudi. Wameondoka muda gani pale? Na tunaona sasa hivi uko pamoja na sisi.
Askari ambaye alikuwa mlangoni kwangu sikujua kama wanabadilishana, sababu wakati naingia walikuwa wengi, then wakati mechi inaendelea alibaki askari mmoja. Aliondoka baada ya kusikia king'ola cha polisi wakati timu inarudi hotelini baada ya mechi maana.
Ndio akaondoka. Hapo sasa ukawa huru kuendelea na vitu vingine.
Sikuwa nimefungwa, ila haikuwa issue nzuri kujua kuona kwamba siwezi kutoka, siwezi kufanya chochote. Sikuwa na hofu, sikuwa na wasiwasi, lakini haikuwa issue nzuri sababu hii ni michezo, haiwezi kufikia hatua ikawa vile. Lakini okay, wao waliamua iwe hivyo na sisi tulirespect kile ambacho wao walikuwa wanakitaka, so hakukuwa na tatizo.
Pole sana kwa changamoto hiyo.
Hamna shida.